Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, wa mgawanyiko ndani ya chama cha CCM hivi sasa sio siri tena. Hatua hii ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mujibu Mheshimiwa Nchimbi, imeweza kuibua madai mazito ambayo wengi walikuwa hawajaweza kuyaamini kuhusiana na mgawanyiko katika chama cha CCM.
Leo wanasema wameingia njiani, wameharibu nchi, wanadai katiba. Katiba iko wapi? Inaning'inia wapi? Tuipachue tuwape. Katiba ni mchakato, ni process.
Pambaneni mpate katiba mpya. Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano.
Uwiano ama uhusiano kati ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Nchimbi haupo tena, hasa kutokana na hiki hapa ambacho Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kukizungumza. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kujibu moja ya kauli iliyokuwa imeweza kuzungumzwa naye Mheshimiwa Nchimbi. Kauli yake Mheshimiwa Nchimbi ilikuwa moja kwa moja, Watanzania lazima waweze kupigania katiba mpya, jambo ambalo Rais Mama Samia Suluhu Hassan hajaweza kulinyamazia kimya. Ameweza kulazimika kujibu na kudai kwamba mbona katiba mpya iweze kuletwa katika Jamhuri ya Tanzania. Hii hapa Mheshimiwa Nchimbi alikuwa ameweza kutoa dhumuni na sababu kwa nini anazidi kuamini ya kwamba katiba mpya ndiyo itakayozidi kutuliza hali ya siasa katika siasa za Jamhuri ya Tanzania. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Nchimbi anazidi kuamini ya kwamba kesi ya uhaini inayozidi kumkumba Mheshimiwa TunduLissu ni kesi ambayo ni ya mchongo tu. Hii hapa ni vita vya kisiasa baina ya chama tawala cha CCM na chama pinzani Chadema. Pia Mheshimiwa Nchimbi anaendelea kuamini ya kwamba kama kweli Mheshimiwa TunduLissu aliweza kuwa na makosa makubwa, moja kwa moja dhamana ingeweza kuitishwa ili chama Chadema ama Mheshimiwa TunduLissu binafsi aweze kujitolea dhamana na asiweze kuwa gerezani na asiweze kuwa mabusu, aweze kuwa kama raia wa kawaida, ila kuzuiwa kwa mambo ya kisiasa. Ila kile tunachozidi kukiona hivi sasa katika kesi hii yake Mheshimiwa TunduLissu ni ya kwamba Mheshimiwa TunduLissu ameweza kunyimwa nafasi ya kisiasa mbaya kabisa. Mheshimiwa TunduLissu ameweza kunyimwa uhuru kusalia mahabusu, jambo ambalo Mheshimiwa Nchimbi anaamini kwamba hastahili kabisa Mheshimiwa TunduLissu kupitia kile anachozidi kukipitia hivi sasa. Mtazamaji wangu, kwa kweli hii hapa ni moja kauli ambayo imeweza kutokea kufurahisha idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, ya wao kufahamu na kuona jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Nchimbi licha ya kuwa miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu katika serikali ya CCM, bado yeye ni miongoni mwa viongozi katika chama hicho cha CCM, yuko tayari kutetea mwananchi wa kawaida katika Jamhuri ya Tanzania licha ya upande wa vyama vya kisiasa. Mtazamaji wangu, hii hapa inazidi kuonyesha wazi mgawanyiko uliokuwa ukizungumziwa kuanzia hapo awali katika chama Chadema, kunradhi, katika chama cha CCM. Ni kweli mgawanyiko huo upo, kwani mtazamaji wangu, kama kusingekuwa na mgawanyiko, sote tusingeweza kumshuhudia Mheshimiwa Nchimbi kujitokeza hadharani, kuweka hadharani ya kwamba hivi sasa ndio muda mwafaka kwa Watanzania kujitokeza ili waweze kupigania haki na kupata katiba mpya. Katiba hii mpya itaweza kuwa na vigezo hivi, vigezo ambavyo vitaweza kulazimu uongozi mkuu ulioko madarakani kulazimika kubadilisha aina ya uongozi tofauti kabisa na ule unaozidi kushuhudiwa hivi sasa. Kwanza kabisa, swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji na hata kwa vituo vya habari hautakuwepo tena, bali kutakuwa na uhuru kwa vyombo vya habari, na pia Mwananchi wa kawaida atakuwa na uhuru wa kupinga na kukosoa kiongozi ambaye ataweza kuamini anazidi kuwajibika, tofauti kabisa na baadhi ya madai aliyokuwa ameweza kuyatangaza katika kipindi cha kuomba kampeni ama kura ili aweze kupigiwa kura katika uchaguzi wa mwaka 2025. Na pia mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba iwapo mambo hayo ya katiba mpya yataweza kufanyika, basi lazima wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, hasa wafuasi wake Mheshimiwa Humphrey Polepole, hawataweza kunyamazia tena kimya swala la kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Pia viongozi wa chama Chadema na wanachadema kwa ujumla, iwapo katiba mpya itaweza kutolewa leo hii ama kufanyiwa marekebisho mwaka huu, mwaka 2026, basi hawatakuwa kimya, bali lazima wataweza kuomba haki ipatikane kwake Mheshimiwa TunduLissu na asiweze kusalia kuwa mabusu kama alivyosalia hivi sasa Mheshimiwa TunduLissu kushikililiwa mabusu kwa kesi ya uhaini inayozidi kumkabidhi. Pia mtazamaji wangu, hii hapa inazidi kuashiria wazi muhemko mpya wa kisiasa katika siasa za Jamhuri ya Tanzania, ambapo kwa kutokana na chama Chadema hivi sasa kupoteza pakubwa, basi hata uchaguzi ujao Rais Mama Samia Suluhu Hassan huenda akaweza kushindwa hata kupata kura ama kuaminika. Na mbaya kabisa, chama Chadema kitaweza kufanya makosa mengine makubwa iwapo yataweza kumpa nafasi tena Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwania nafasi ya kiti cha urais katika uchaguzi ujao. Na ndipo ambapo tumekuwa tukisikiza ama kupata habari ya kwamba hivi sasa katika chama cha CCM kuna mjadala mzito kutokana na hali ilivyoko hivi sasa ya kisiasa. Chama Chadema kimeweza kupoteza pakubwa, Watanzania hawana imani na chama hicho tena. Je, wagogo wa chama hicho wataweza kumpa Mheshimiwa Nchimbi ama wataweza kumpa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine? Mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba hapa hivi kwa asilimia kubwa atakayekuwa akipendekezwa na wananchi si mwingine bali ni Mheshimiwa Nchimbi. Hivi sasa tukijaribu kulinganisha uwiano ama uhusiano ulioko kati ya Mheshimiwa Nchimbi na wananchi wa Jamhuri ya Tanzania sawia na jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko na uhusiano na wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, kwa uchaguzi wa haraka Mheshimiwa Nchimbi ataweza kuibuka kuwa mshindi. Je, Mheshimiwa Nchimbi ndiye project ama ndiyo mradi mkubwa wa chama cha CCM ambapo wanazidi kumwandaa ili kuweza kumtumia katika uchaguzi ujao? Ila ifahamike kwamba chama Chadema hivi sasa ndicho chama pekee cha kisiasa katika Jamhuri ya Tanzania kimekuwa kikisimama na wananchi katika vuguvugu la maandamano ya Agasti, konradhi, maandamano ya Oktoba 29. Chama Chadema ndicho ambacho kilikuwa kimeweza kujitolea mstari wa mbele kutoa mawakili na hata kutetea wengi walioweza kuathirika na ghasia hizo. Hadi leo hii tunaendelea kushuhudia chama Chadema kuendelea kutetea wananchi wa Jamhuri ya Tanzania sawia na kiongozi mkuu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu anazidi kuonyesha ujasiri wa kuendelea kutetea chama hicho, jambo ambalo linazidi kuwapa imani kubwa viongozi wakuu wa chama Chadema ya kwamba kile wanachozidi kukifanya hivi sasa wapo katika mkono sahihi. Ila mtazamaji wangu, itakuwa ni jambo jema iwapo wewe hapo utaweza kudhihirisha wazi ama kutupa maoni yako kutokana na mgawanyiko ulioko ndani ya chama cha CCM, Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutofautiana kabisa na Mheshimiwa Nchimbi katika kauli yake ya katiba mpya, jambo ambalo linazidi kugonga vichwa vya habari kila kona. Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa uweze kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.